Lakini msiba wa tatu, anapewa amri ya kumchinja wakati mtoto huyu ashaanza ushirikiano na mzazi wake katika kufanya mambo. Allah tabarak wa taala asema falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofikia umri wa kuwa yuwatembea naye, anapokwenda yuenda naye, shughuli anayofanya wanafanya pamoja, ni mtoto mkono wa kulia, msaidizi. Sasa wakati huo sasa amefika, ni kijana chipukizi mwenye uwezo, mwenye huruma na mzazi. Hapo ambiwa Ibrahimu mchinje. Ni kazi kubwa au si kubwa? Sasa swali ni kwamba ikiwa hii ndiyo hali aliyokuwa nayo Ibrahimu kwa mtoto wake, ni hali ya msiba unaohuzunisha, lakini pamoja na msiba huu kwetu ukawa ni Idi, ni jambo kila mwaka lirudiwe mara moja, watu walikumbuke. Kuna nini? Umejiuliza swali hili? Mbona ikafanywa siku hii kwa miaka mingi iliyopita, ikafanywa ni siku ya Idi kwetu sisi, yafrahu fihi nnasu au almuslimun, ni siku ambao Waislamu wanaifurahia, na hali tukio ni la huzuni huzuni. Kwani tumeneemeka vipi kwa kisa hiki? Maswali haya majibu yake ni masomo 12 tunaofaidika na kisa cha kumchinja Ibrahimu mtoto wake. Allah akituwafikia, tutajaribu kuzitaja nukta 12 ambazo ni katika faida na masomo tunayosoma kutokana na kisa hiki, hasa kwa familia, upande wa tarbia, malezi. Kisa hiki kinatulea sisi kama wazazi, baba na mama, kinatulea kama watoto ambao tuna wazazi. Kisa hiki kikawekwa ni idi yetu kwa sababu kinatusaidia kuwa na malezi bora, malezi mazuri.